Kwanza unaposema usalama, kwanza mimi naitwa rais wa weke wote Tanzania, msemaji na kabla kutegemea jeshi la mtu mmoja. Nakumbuka mchana niliwaambia kule nje kule, nilikwambia TP MAZEMBE ataonekana ni mzembe tu kwangu mimi. Niliwaambia nisipomgonga chuma tano basi nitajikumbusha kwenye kombe la shirikisho. Baba, unaona nilivyojikumbushia kwenye kombe la shirikisho? Nani alikuwepo humo ndani kwenye kombe la shirikisho? Kwenye mimi najikumbushia kwenye kombe la shirikisho. Na ndio maana sasa hivi mtu akikuuliza mtaani Yanga ameshinda ngapi, waambie bwana, kama unakumbuka kwenye kombe la shirikisho ndio mlivyomdunda leo, yani 3-1 kama ya kombe la shirikisho. Unajua huyu TP MAZEMBE msimuite TP MAZEMBE, muiteni mzembe. Niulize kwa nini? Kwa sababu ninavyosema ni mzembe, ni mzembe kweli kweli. Hebu angalia, mimi nimefanya fair, nimemwandalia hoteli, nimempa gari uwanja ndege. Juzi waandishi habari umeenda pale, amekataa gari, anasema gari hilo hatupandi. Kadanganywa na watoto wa mule, wanasema msipande hilo gari, wanasema lina mambo ya ukinyemba. Sasa gari inaocheza ni kama sasa basi bora angekuwa bora, angekataa gari basi uwanja huu yani angekataa gari na uwanja angeukataa. Sasa unakataa gari uwanja unaokubali. Hiyo ni sasa kaja mgeni kwako anakataa kwa sebuleni anakubali chumbani. Unaona sasa alivyokuwa mzembe.
Anasema kwamba gari lilikuwa mambo ya Kiswahili, unazungumziaje?
Mambo ya Kiswahili haya. Haya.
Wamekuja kulewa.
Ehe. Sasa faida ya kukataa gari. Sasa nimemfanyaje humo ndani sasa? Nimemfanyaje? Unaona hapa na mizinga ya aina gani?
Kamwaga na maji golini kwetu,
Nina mizinga ya kufa mtu, babu yangu mtu abanu, nimeitoa mizimu kutoka Iringa kule. Nikamwambia huyu mzinga, yale maji nani aliwaona wakati wa maji?
kamwaga maji, mimi nimeona kamwaga maji.
Yeye ni habari. Yaani 45 za kipindi cha pili na kwenda kwanza, yule mchezaji wao kaenda golini kaanza kumwaga mwaga.